Mwanamichezo, karibu tupite viwanjani kwa siku ya leo ya Ijumaa ya Aprili 14, 2023 na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea mwisho wa wiki hii, lakini mchezo unaosubiriwa kwa hamu ni ule wa Jumapili wa dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba utakaopigwa majira saa 11 jioni katika dimba la Mkapa. Kuelekea mchezo huo, kocha wa Yanga Mohamed Nasreddine Nabi amesema wanawaheshimu Simba na wanajua ni mchezo mgumu, lakini wao wanakwenda kwa nia ya kushinda ili kusogelea zaidi ubingwa. Simba wanakwenda kwenye mchezo huo wakiwa hawajapata ushindi dhidi ya Yanga katika michezo 6 mfululizo iliyopita, na wanahitaji kushinda mchezo huo ili kuendeleza kuweka upinzani katika mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwingineko, klabu ya Bayern Munich imemuondoa Sadio Mane katika orodha ya wachezaji wa mchezo wao wa kesho Jumamosi dhidi ya Hoffenheim kufuatia kitendo cha utovu wa nidhamu baada ya kumpiga ngumi ya uso Leroy Sane na kumtoa damu baada ya mchezo wao dhidi ya Manchester City. Na pia Msenegali huyo atapigwa faini kwa kosa hilo. Sababu ya Mane kufanya hivyo alidai ni kutopendezwa na maneno aliongeleshwa na Sane wakati wa mechi hiyo dhidi ya Manchester City. Na licha ya Mane na Sane kuomba msamaha kwa wachezaji wenzao, lakini imeripotiwa kuna kundi kubwa la wachezaji wamekasirishwa na kuanza kumchukia Sadio Mane na huenda akauzwa baada ya msimu huu kumalizika. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Roberto Firmino alijiunga na Liverpool akitokea timu gani? Na jibu ni Roberto Firmino alijiunga na Liverpool akitokea Hoffenheim mwaka 2015. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Giali Costa, Pretty Caroline na Alfred. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayosema taja timu 5 za England zilizowahi kutoa taji la ligi ya mabingwa Ulaya. Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata Jumatatu hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia imetangaza kuachana na kocha mkuu Rudi Garcia kwa makubaliano ya pande zote mbili. Maelewano mabovu kati yake na wachezaji imetajwa kwa sababu iliyofanya kuvunjiwa mkataba kwa Mfaransa huyo. Hali hiyo ilichochewa baada ya kocha huyo kusema kuridhishwa na viwango vya wachezaji wake baada ya sare ya 0-0 dhidi ya Al Feiha Jumapili iliyopita. Pia kuna taarifa kuwa Cristiano Ronaldo hakuwa na furaha na mbinu za mwalimu huyo, na Garcia amekuwa kocha wa klabu hiyo tangu Juni mwaka 2022. Na klabu ya Manchester United sasa watalazimika kushinda katika mchezo wa mkondo wa pili nchini Hispania baada ya sare ya magoli 2-2 dhidi ya Sevilla katika mchezo wa jana wa robo fainali ya ligi ya Europa baada ya Harry Maguire kujifunga katika dakika za mwishoni. Walinzi wa kati chaguo la kwanza wa United Rafael Varane na Lisandro Martinez walishindwa kumaliza mchezo huo na kulazimika kufanyiwa mabadiliko baada ya kupata majeraha. Idadi ya majeruhi imeongezeka kwa United na kufikia 5 na hivyo kuleta mashaka katika michezo ya kumalizia msimu. Matokeo mengine, Juventus walishinda goli 1-0 dhidi ya Sporting Lisbon, AS Roma wakichapwa goli 1-0 na Feyenoord, huku Bayer Leverkusen wakitoka sare ya goli 1-1 na Union Saint-Gilloise. Kwenye touchline leo tunaangazia rekodi mbalimbali kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga Jumapili hii.
Bana, tarehe 16 Aprili 2023 itakuwa siku ya Kariakoo Derby, Simba nyumbani kuikaribisha Yanga, lakini rekodi haziko upande wa Simba. Kwenye michezo 10 ya mwisho wameshinda mara moja, ilikuwa Julai 25, 2021, ikiwa ni fainali ya Azam Sports Federation Cup ambapo ilichezwa Lake Tanganyika Kigoma. Lakini nyuma ya hapo Yanga imeshinda michezo mitano, hawa jamaa wamesare michezo minne. Rekodi hii inaenda kuwapa kazi ya ziada ya kufanya Robertinho pamoja na benchi la ufundi kutaka kufuta uteja, lakini inaenda kuwapa kazi ya ziada kufanya Yanga kulinda ubabe wake mbele ya Simba. Nini kitajiri? Tusubiri tuone, lakini so far Yanga anaongoza kwa alama 8 dhidi ya Simba kwenye ligi kuu NBC Tanzania, na anahitaji ushindi kwenye michezo mitatu tu kutangaza kuwa bingwa mpya, na ikitokea hivyo atakuwa ametetea ubingwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.